Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako, kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa, kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali, kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Habari za leo mtazamaji wetu wa kipindi cha Ijue Watumishi Housing Investment WHI. Kama mnavyojua ni kipindi kinacholetwa kwenu na taasisi ya Watumishi Housing Investment na kinawaletea fursa mbalimbali zinazofanyika na Watumishi Housing Investment. Na leo nataka nijikite hasa kwenye ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kama unavyoniona hapa, niko Mikocheni na huu ni mtaa wa Migombani ambako tuna mradi wetu mpya ambao unaitwa 101 Mikocheni Apartment ambao unatekelezwa hapa. Na leo nataka tuangalie progress ya mradi huu, nini kinachofanyika, nini kinachoendelea, na nitaenda kuzungumza na watu mbalimbali akiwepo msimamizi wa mradi ili aweze kutupitisha na kujua nini kinachoendelea kwenye mradi huu. Niwajulishe tu Watanzania kwa ujumla na wateja wetu wa Watumishi Housing Investment kwamba mradi huu umeshaanza kutekelezwa katika mtaa wa Migombani Street Mikocheni. Nikukaribishe ndani tuangalie vitu mbalimbali vinavyoendelea na activity mbalimbali zinazoendelea katika mradi huu. Karibu sana, uwe nami Obadia Rasto.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako, kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa, kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali, kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Mtazamaji wa kipindi cha Ijue Watumishi Housing Investment WHI, na hapa ni ndani ya mradi wetu. Kama nilivyokuambia, leo tuko site na tumekuja kuangalia nini kinaendelea hapa site. Unaweza ukaona activity mbalimbali zinafanyika ndani ya site hii na contractor wetu tayari yuko site anaendelea na mradi huu. Na hapa nataka nikupe nafasi ya kumsikiliza meneja wa mradi au msimamizi wa mradi aweze akatupitisha na kutupa overview ya mradi huu, nini kinachoendelea, wako kwenye process gani Mategemeo ni nini na tutarajie nini, na baada ya muda gani mradi huu unaweza ukawa umekamilika?
Asante sana. Mimi naitwa Yusuf Mlimakifi, ni architect kwa maana ya qualification, lakini pia kwa maana ya career. Lakini pia nasimamia miradi ya ujenzi wa majengo, yani project manager in building construction. Kampuni yetu inaitwa On Space Consult na ndo ambayo imepewa dhamana na Watumishi Housing Investment kwa ajili ya kusimamia huu mradi wa hapa Migombani ambao una nyumba 101 za aina tofauti tofauti. Kuna nyumba za vyumba vitatu, vyumba viwili na pia kuna zile za chumba kimoja. Na mradi umepangwa kutekelezwa kwa jumla ya miezi 18, yani mwaka moja na nusu, siku 500 kama 40 na kitu, 548. Na siku rasmi ya kuanza huu mradi ni tarehe 25 mwezi wa 9, yani mwezi uliopita. Kwa hiyo baada ya miezi 18 tunatarajia mradi huo umekamilika kabisa, na utagharimu kama bilioni 18 point kidogo pamoja na VAT.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako, kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menu yako ya M-Pesa, kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali, kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Asante sana Bwana Mr. Yusuf kwa maelezo yako mazuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa tutegemee matunda kuanza kuonekana hapa, au wateja wetu wategemee kabisa hapa baada ya miezi 18, si ndio?
Ndio.
Miezi 18 mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Ya, kwa kweli kwa uzoefu wa aina ya mkandarasi tuliye naye pamoja na timu nzima ya usimamizi ambayo mimi ndo naiongoza pamoja na mwajiri wetu ambaye sasa ndio WHI, Watumishi Housing Investments, na mambo ya cash flow yakienda vizuri, kwa vyovyote mwishoni mwa mwezi Machi 2026 hizi nyumba zote zitakuwa zimekamilika.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na kama nilivyosema, tunafikiri by February 2025
Ndio.
msingi wote utakuwa tayari huko juu.
Sawa sawa.
Ya, ili wakati wa mvua, kipindi cha mvua cha mwakani Machi na Aprili tuwe tayari tuko juu ya ardhi, kiasi kwamba hata wakati wa mvua tutaendelea kufanya kazi, na ndio target ambayo tumejiwekea, na ndio maana leo tulikutana hapa kwa ajili ya kikao kazi, kikao cha ufundi tunaita technical meeting.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tulikuwa tunajadiliana hayo.
Sawa. Naona hata mradi site hapa mambo yametaradadi, naona mashine na nini. Hii inaashiria kabisa kuna vitu vinafanyika site hapa, maana maswali yamekuwa mengi kutoka kwa wateja kwamba bwana, vipi mradi unaanza lini? Lakini leo mwenyewe nafurahi kwamba tumekuja site na tumejionea sisi wenyewe mitambo na nini.
Mitambo kama hii inatumika sasa kufanya nini kwa kianzio cha mwanzo wa mradi kama hivi?
Okay, kama ulivyosema, na huu ni mwanzo tu. Unaona kuna hii hapa crane ambayo inainua vitu vizito. Hii ni crane ya tani 20.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini tukishatoka kwenye msingi tutaleta ile tunaita tower crane. Yaani crane ya mnara ile ambayo tunaijenga kwa ajili ya kupandisha vitu sasa magorofa. Kumbuka hapa tuna gorofa 12.
Ghorofa 12.
Ground plus 12. Gorofa 12. Kwa hiyo tutakuja na ile crane mnara, itafungwa mahali fulani pale.
Sawa
Na ile mashine unaiona ni ya foundation.
sawa sawa.
Aina ya foundation hapa inaitwa pile foundation type.
Pile foundation.
Pile foundation type ambayo ni kama mtindo wa kujenga nguzo kwenye maji.
Alafu zinatumbukizwa hiyo.
Yani ina drill alafu yale zile kama tube unaziona za nguzo zile zimesukwa zinaingizwa ndani, alafu ndo zege linamiminwa, likishamiminwa inavutwa, tunachimba tena. Na hilo zoezi tunataka liishe ndani ya miezi miwili. Yaani mwezi wa 10 wa 11 tu tumemaliza.
Sawa.
Tumemaliza hiyo, tunaanza kujenga sasa misingi ile kuipandisha juu.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako, kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza 1 kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menu yako ya M-Pesa, kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali, kisha ingiza control number uliyopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi wa umma, wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii, pamoja na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia meneja wa mradi hapa Migombani Street Mikocheni, alivyoelezea kwa ufupi namna mradi huu unavyoendelea kutekelezwa hapa. Na hayo ndio mambo mazuri ambayo yanapatikana Watumishi Housing Investment. Familia takriban 101 zinategemea kupata makazi bora ya bei nafuu kutoka taasisi ya Watumishi Housing Investment. Na hii nikwambie tu sio Migombani Street peke yake, tuna miradi sehemu mbalimbali ikiwepo Dar es Salaam, Geza Ulole, Bunju, Magomeni, lakini mikoa mbalimbali ikiwepo Mwanza, Morogoro na Dodoma. Na tunategemea kufika sehemu mbalimbali za nchi. Kama unavyojua tuna viwanja sehemu mbalimbali ikiwemo Tanga, ikiwepo Arusha, Mbeya na kadhalika. Niwaambie tu watumishi wa umma na wachangiaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii, miradi inakuja mingi sana kutoka Watumishi Housing. Mkae tu tayari, mkao wa kula. Ulikuwa nami Obadia Erasto kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka sasa. Karibu sana.
Ijue WHI, Watumishi Housing Investment, taasisi ya umma yenye jukumu la kusimamia utekelezaji wa mpango wa makazi kwa watumishi.
Watumishi Housing Investment inakukaribisha kujiunga katika mfuko wa Faida Fund wenye lengo la kuwapa Watanzania uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja. Ili kujiunga na mfuko huu, bofya nyota 152 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 1 malipo, kisha namba 6 WHI, halafu namba 1 tengeneza.
Akaunti binafsi na jaza majina yako matatu na tarehe ya kuzaliwa. Chagua jinsia yako kisha kazi unayoifanya. Hakikisha taarifa zako kama ziko sahihi kwa kubonyeza moja kukubali. Utapokea ujumbe kwenye simu yako wenye namba yako ya uwekezaji na kumbukumbu namba ya malipo, yani control number, ambayo utatumia muda wote kuwekeza. Ili kuanza kuwekeza, bofya menyu yako ya M-Pesa kisha chagua lipa kwa M-Pesa. Endelea kwa kuchagua malipo ya serikali kisha ingiza control number uliopewa ikifuatiwa na kiasi cha fedha unachotaka kuwekeza. Utapata meseji ya malipo katika simu yako na baadaye idadi ya vipande. Aidha, unaweza kufanya uwekezaji kwa njia ya Sim Banking CRDB au kupitia wakala wa CRDB. Faida Fund, haba na haba.